Mimi nadhani waandishi wa habari muache kutabiri, muache kutafsiri, muache kufumbua mafumbo ambayo mtu hajasema. Ni sehemu gani Marioo amesema amemuimbia Diamond, kamtaja Diamond? Wewe unasikia neno unalibadilisha, wewe mwandishi wa habari unabadilisha kama hii ni Diamond. Kwa nini? Hiyo ndo shida. Na sasa hivi tunaanzisha umoja wa online TV. Tutakuwa tunadhibiti waandishi wa habari ambao wanafumbua mafumbo ambayo mtu kasema Mwambino, huyo anasema ni Diamond. Nani kakwambia Mwambino ni Diamond?
Mwambino ni nani?
Sasa humuona sasa wewe mwenyewe humjui, lakini wewe ukienda kuposti unaweka picha ya Diamond.
Lakini anajulikana, lakini Mwambino anajulikana ni Diamond.
Nani amekwambia?
Eh?
Niambie ni nani ambaye tangu siku gani ambao mtu amesema Mwambino ni Diamond?
Hata mtoto mdogo ukimtaja Mwambino anajua Diamond.
Wewe sasa wewe niambie wewe umejuaje?
So mimi
Wewe si ndio unasema anajulikana? Aliyesema amaki hapa huyo mtoto mdogo unamsema hapa hayupo. Wewe niambie tangu lini Mwambino ni Diamond? Nani amekwambia?
Mwambino ni nani?
Nani unaniuliza mimi? Kwa wote mimi na wewe hatujui.
Nakuuliza wewe.
Kwa nini wewe unaenda kuweka picha ya Diamond? Kwa acha kutafsiri.
Lakini story
Tafsiri yake nyie ndio mnafanya. Online TV zinaonekana kama ni video, watu wahuni wakipata kompyuta, laptop na kila kitu wanafungua online, anashika mic, anakuja kuhoji watu.
Okay.
Tafasiri halisi ya Baba Levo na online TV na media industry na hiki ambacho mama hatudai, yani hatumdai, ikoje?
Yeah. Yes. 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 Mimi niseme ukweli kwa kiuhalisia. Kwanza kabisa kwa upande wangu mimi nimeona mambo mengi yamefanyika kwenye upande wa sanaa. Na uhuru ambao tulikuwa tunautafuta ulikuwa ni uhuru wa kupata pesa. Tulikuwa tunatafuta hela. Sasa kwa namna moja au nyingine tumepata fursa ya kupata pesa, na tumepata pesa kupitia mama. Kwa ametupa fursa kupitia mfuko wa sanaa. Tumekopesheka wasanii. Wasanii tulikuwa tunaonekana hatuwezi kukopesheka. Sasa hivi tunakopesheka. Sasa kwa hilo mimi nasema mama hana deni.
Samahani, ninaiomba taswira ya online TV kwa Baba Levo tofauti na online TV zingine kupitia Seven Media.
Yeah. Mimi nachoamini online TV ni sehemu ambapo panaweza pakafanya mabadiliko makubwa sana kwenye vitu vingi kwenye maendeleo ya nchi yetu. So wapo baadhi ya vijana ambao wamepata nafasi kwenye online TV, lakini vitu wanavyovifanya ni vitu ambavyo kiuhalisia haviendani na havikubaliki, na tutawadhibiti kwa sababu kama watu wanaposti matusi, wanaposti nini, wanaua muonekano wa online TV, tunaonekana ni wauni. Ndio maana makampuni makubwa yanakimbilia kwenye main TV, yanatuacha online TV tusipate chochote. Sasa mimi nina online TV inaitwa 7 Media, so lazima tupiganie tupunguze watu ambao ni wajinga wajinga kwenye hii tasnia ili tubakie watu smart, tupate hela kupitia online TV. Simple. Simple and clear.
Okay, official Baba Levo, mara nyingi unakuja kwenye vitu vya Marioo, lakini hatujai kuona labda siku moja labda unamvuta Diamond Platinumz au Zuchu kuweza kusogea. Kwa sababu hata iliyopita episode ambayo walikuwa wanafanya pale Coco Beach walisema kwamba Diamond atafika na Zuchu, lakini hawakufika. Labda kauli yako ni ipi? Labda leo kuna chochote unaweza labda umwambie bwana Diamond Platinumz?
Kazi ya kumvuta Diamond kuja kwenye show ya Marioo sio kazi yangu mimi. Diamond ana management yake, ana mfumo wake anaofanya kazi na ana mahusiano yake yeye na Marioo. Kwa hiyo mimi na Marioo tuna mahusiano mazuri. Sijui kama Marioo na Diamond wana mahusiano mazuri ambayo yanaweza akamfanya akafika hapa, lakini mimi nachokiamini tangu nimekaa na Diamond mpaka leo hakuna siku ameniambia ana ugomvi wowote na Marioo. Leo tunavyoongea mimi na wewe, Zuchu yuko Moshi, Diamond Platinumz ameenda Ulaya. Sasa hawezi kuahirisha show, ameenda kwenye show Ulaya au kwenye kazi Ulaya kwa sababu Marioo ana show hapa warehouse.
Kwa hiyo ina maana Marioo hastahili kwa Diamond.
Hastahili kwenye nini? Yaani Diamond aache show Ulaya amelipwa zaidi ya milioni 400 kwa sababu Marioo ana show warehouse. Marioo anaweza kuacha hiyo? Hawezi, si ndio hivyo? So siku Diamond akiwa free atakuja, kwa sababu sijawahi kusikia anamsema kwamba Marioo na yeye wana matatizo yoyote, sijawahi kusikia. So that enough.
Baba Levo, wewe ni mtu ambaye mara nyingi umekuwa ukiwanyoosha baadhi ya wasanii ambao wanaonekana kidogo kupinda.
Yeah. Yeah.
Tuzungumzie swala la mahusiano kwa ndugu yetu Harmonize. Ameonekana kwa mwaka lazima amalize na mahusiano zaidi ya wanawake wawili au watatu.
Yeah.
Tunaona huu mwaka tumeuanza yuko na Abby Chams. Hatujasikia chochote kutoka kwako.
Yeah. Mimi ambacho naweza nikamshauri Harmonize kuhusiana na mambo ya mahusiano, ni kweli tumekuwa tunaona kwa namna moja au nyingine, hatujawahi kushuhudia akifanya nao mapenzi, lakini tumekuwa tunaona akiwa na hang nao out. Cha kwanza, kama anafanya nao mapenzi, Harmonize anapaswa kutumia mpira, kwa sababu mwisho wa siku kinachokuja kutokea tutampoteza msanii ambao ni msanii mzuri sana.
Kama anafanya nao mapenzi, awe anatumia mpira au awe anawapima kabla hajaingia nao kwenye mahusiano. Kwa sababu ukiwa na mahusiano na huyu ukawa na huyu ukawa na huyu ukawa na huyu, mwisho wa siku dunia ina magonjwa. Tena Harmonize ni mwanamuziki mzuri, hatuwezi kukubali kama anafanya nao mapenzi kwa kamserereko. Sasa hiyo tunaweza tukakuta siku moja tunamkuta ile mbavu imeondoka, amekuwa mtu wa kawaida. So cha kwanza namshauri, lakini kama hafanyi nao chochote aendelee kutengeneza nao kiki. Lakini kama anafanya nao mapenzi kweli, awe anatumia mpira au awe anawapima. Simple.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba unawatilia mashaka Baba Levo wanawake wa Harmonize.
Wewe sasa ndio unawatilia mashaka, lakini mimi nachomshauri, namshauri mdogo wangu kwamba awe anatumia kinga. Simple. Simple and clear. Yeah.
Tufunge kauli mbiu yetu.
Yeah.
Kwa maana unafungwa tu
Kauli mbiu yetu ambayo tunaenda nayo.
ameshaanza kunguruma kabisa kwa siku ya leo, kueleza namna gani ambavyo anaweza kufanya mambo mengi kabisa, na ni huyu hapa Baba Levo yuko live.
Wasanii wengi wamekopeshwa pesa lakini hawajarudisha pesa, na hiyo ikapelekea serikali ikaona ihamishe pesa kutoka kwenye wizara kwenda kwenye mabenki, ili mabenki yawe na uwezo wa kuweza kubana vizuri hizo pesa ziweze kurudi. Lakini zamani ulikuwa unaenda pale kwenye mfuko wa sanaa, unaenda BASATA, unaenda COSOTA, mnapata vibali, unatambulika kama mwanamuziki, unakopa hela pale pale, ngoma inaondoka, unaingiziwa fedha. Lakini this time ili uweze kukopa masharti ni mepesi sana. Kwa mfano, nakupa nikwambie, ndio maana nakwambia mama hana deni kwenye hili. Kwa mfano, mimi nimeweka Outlander alafu nikakopeshwa milioni 36. Bei ya Outlander kiuhalisia kabisa ni milioni 25, 26. Sio kama unanielewa.
Ndio.
Ndio ujue kama masharti yamerahisishwa kwa mwanamuziki. Unaweka kitu ili uwe committed kuweza kulipa. Ingekuwa nataka kukopa benki kwa kutumia Outlander, ina maana pesa ambayo ningeweza kupewa isingezidi milioni 10. Sio kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Lakini
Wengi wanahisi yawezekana Baba Levo akaonekana ni porojo kwenye mfuko wa kukopa pesa kwa wanamuziki.
yeah. Yes.
Kipi kinatuaminisha zaidi na kipi kinamuaminisha zaidi mwanasanaa ama mwanamuziki kwenye hiyo mikopo?
Kwanza mikopo iko wazi. Mikopo haiko chumbani, haiko sebuleni. Mikopo iko wazi kwa mtu yoyote ambaye anataka kukopa. Kama ni mwanamuziki, ana vigezo vyote vya kuwa mwanamuziki, amejisajili BASATA, anatambulika na COSOTA, anatambulika na kila kona ambapo serikali inatambua wanamuziki au mwanasanaa yoyote, mwigizaji na kila kitu. Unakuwa umetimiza vigezo, kigezo cha kwanza ambacho ndio kigezo kikubwa. Kigezo cha pili, lazima sio kana kila mwanamuziki au kila mwanasanaa ni mwaminifu. Wanasanaa wengine sio waaminifu, wanataka wachukue fedha, anachukua fedha ya kwa ajili ya kuwekeza kwenye muziki wake, anaenda kulima mihogo, anaenda kulima vitumbua, anaenda kutengeneza sijui chapati, anaenda kunywa pombe, mwingine anaenda kufanya kitchen party, anaenda kufanya birthday party. Mwisho wa siku anashindwa kurudisha pesa kwenye mzunguko wa sanaa. Na mtu atasema hela nishapewa, hela ni yangu, kwa nini nihangaike? Sisi tunapewa pesa ili tuweze kukuza sanaa zetu, tuwekeze kwenye sanaa. Ndio maana mimi nilivyopewa pesa, nilitumia pesa yangu kwenda kukopa, kwenda kununua vifaa kwa ajili ya kufungua online TV yangu pamoja na kutengeneza studio kubwa ya 7 Media. That's why wewe leo hii umeshika mic ya 7 Media. Hii ni nguvu ya Rais Samia. Kwenye hilo naomba niwaambieni ukweli. Mama hana deni. Mama hana deni kwenye hili, kwenye sanaa. Mwanamuziki yoyote au mtu yoyote mwenye sanaa anayefanya sanaa ambaye anaweza kaja hapa akasema mama kwenye engo hii anadaiwa kwenye hili kwenye hili, huyo ni mwanamuziki au mwanasanaa ambaye hana vigezo. Tunachotaka, tunataka tumuongezee mama 2025 aende mpaka 2030. Sasa atupige chombeza ya kupate uwanja kwa ajili ya muziki, tunasema arena. That enough. That enough. Lakini kwa hela, tumepewa hela na hela zipo hapa tunapoongea. Mtu akienda asubuhi, Jumatatu asubuhi, anaenda ana vigezo vyake vyote, saa 9 mchana anapewa mkopo wake, anaondoka.
Tisa hiyo ameenda asubuhi.
Ndo mkopo mwepesi kuliko mkopo wowote kuupata Tanzania, mkopo wa mfuko wa sanaa.
That enough. Yeah.
Okay, of course mi ningekupongeza sana Baba Levo kwa sababu jana nilikuwa nikikusikiza vizuri wakati unaunguruma kwenye redio, ukasema kwamba kuna msanii alitaka kuimba kabla ya Diamond Platinumz na ukaeleza ukafafanua sana pale, labda hukutaja jina, labda utuambie ni nani huyo.
Mimi sioni kama hiyo inaweza kaa iko connected na Marioo. Nilijua unaniuliza swali kuhusiana na Marioo hapa, the Godson yuko hapa anafanya show. Unaniuliza kuhusu kipindi cha Wasafi ambacho tayari nishaelezea, watu washa comment wamemaliza. Let's go to the new issue. New issue ni kwamba mama hana deni. Niambie deni la mama kwenye mziki ndo ni kujibu, lakini ukiniuliza maswali mengine mimi nishamalizana nayo.
Ni vigezo gani hasa vinatumika kwenye mikopo ya wanamuziki?
Yeah.
Album, hit song moja, ama kujulikana tu kwa jina na wimbo ambao unaelea elea?
Kinachofanya mwanamuziki aweze kukopeshwa kwanza ni kutambulika na wizara, kutambulika kwenye mfumo unaotambua wasanii, inaotambua wanasanaa, ikiwepo ni BASATA, utambulike BASATA, utambulike COSOTA. BASATA na COSOTA ndio wanaokuidhinisha kusema kwamba huyu ni mwanamuziki anastahili kuingia katika mfumo wa kukopeshwa. Simple and clear. Sio wewe kama unajulikana, kama hujajiunga na BASATA haujulikani COSOTA, tafsiri yake ni kwamba wewe hata kama unajulikana vipi, ukienda kule hauto qualify kuweza kukopwa mkopo kupitia mfuko wa sanaa.
Tabia za maisha tunayoishi kama wanamuziki, kama watu maarufu, zinaathiri vipi kwenye hiyo mikopo? Tunawaona ambao wanalalamika, siwezi kumtaja, wanalalamika kwamba kwa nini mimi sikopeshwi?
Kwamba wanalalamikaje?
Yupo brother mkubwa sana kwenye muziki analalamika hakopesheki.
Yeah. Yes. Wapo wasanii kiuhalisia hawakopesheki. Kwanza sifa zako. Kuna watu wengine wana sifa ya madawa kulevya, wana sifa ya nini. Huwezi kupewa pesa ukapeleka kwenye vitu ambavyo havitajenga sanaa yetu. Huwezi kupewa pesa ukapeleka kwenye vitu ambavyo vitaenda kuharibu zaidi afya yako. Lazima kwanza upate matibabu, ukae sawa sawa, ili ukipewa pesa ziende ukazifanyie kazi uweze kulipa. Ukimpa mtu hela akaenda kunywa pombe hela zote, atalipaje? Mwisho wa siku utaona wasanii wanaanza kufungwa, wanaanza kukamatwa, mabenki yataanza kukamata vitu vyao. Sio kama unanielewa.
Sawa.
Kwa hiyo lazima, na ndio maana mkopo umehamishiwa kwenye mabenki. Mabenki yana masharti yao, lakini kupitia mfuko wa sanaa masharti ya benki yanalegezwa kidogo ili kumfanya msanii aweze kuqualify kukopesheka. Au sio bana? Lakini tuna uhuru wa kutoa maoni kwamba mkopo huu kuna tukiongeza hili na hili na hili utakuwa na tija zaidi kwenye sanaa yetu. That enough.
Okay, by the way, Baba Levo, wewe una story nyingi sana. Of course hapa leo tumekutanishwa na Marioo, lakini kuna story ambayo kule Dodoma kusema kwamba Marioo kamwimbia Diamond so far, wewe ni mtu wa karibu wa Diamond.
Yeah.
Hii pia umeliona?
Yeah.